JWTZ. JWTZ, jeshi bora namba 6 duniani kwa ubora. Jeshi bora namba 6 kwa ubora duniani. JWTZ. Huh? Samia Suluhu Hassan, who are you? Huh? Who are you? Unaona tatizo la kuwa na akili za Bangladesh. Eh? Nadhani Trump amewatumia ujumbe kwa madikteta wote. Madikteta wote Trump amewatumia ujumbe. Sikiza hizi dozi zinawauma, zitauma sana. Iran wanashangilia saizi, wametoka kwenye vifungo na minyororo. Walikuwa wamefungwa na dikteta, walikuwa wamenyanyaswa na dikteta. Iran, tumebaki na nani? Tumebaki na nani? Tumebaki na nani? Mwanamke mwenye macho ya nyege anaitwa Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye amebaki. Huyo ndiye amebaki. La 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 la. Uone ujumbe umfikie. Sasa mimi nadhani JWTZ mmejionea. Yaani siku zote mkiwanyanyasa watu, siku zote mkiwatesa watu, siku ya uhuru ipo. Yaani siku ya uhuru ipo. Museveni akakaze eti Samia Suluhu Hassan anajivunia Museveni mzee wa miaka 90 ambaye hivi karibuni hata maliza hata miaka miwili atakuwa ameandika lala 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 salama. Sasa mimi JWTZ nawaomba hivi, mshikane na jeshi la Museveni mwe pamoja, ili mkivamiwa, Trump akija Tanzania, jeshi la Uganda liweze kuwasaidia. Iran wamekiona. Wamekufa ngapi? Viongozi wale wakubwa, mkuu wa majeshi Mkunda, sikia hiyo. Mkuu wa majeshi is dead. Sasa unaji hizi silaha na vifaru, wewe ndo namba 6 duniani kwa ubora. Muda mwingine jamani, JWTZ, acheni kwa mtuchekesha basi. Acheni vituko JWTZ basi. Acheni mambo yenu jamani. Unajua muda mwingine mnatuchekesha, tunawapenda muda yetu tunawaheshimu, muda mwingine mnatukosea heshima basi jamani. Kweni wa kweli basi. Kweni wa kweli. Kweli namba 6. Namba 6 duniani. Ina maana mnashinda Korea, mnaishinda China, mnaishinda India, mnaishinda France, mnaishinda Germany. Kweli? Sasa mimi sio nabii. Mimi sio nabii. Lakini subiri vita vya Trump. Hilo liandikwe. Jamani andikeni hilo. Subiri Trump. Wewe ni mwanaume bro. Wewe ni Trump. Ndio maana mimi naitwa Trump. Siku zote watu tunaanzia majina T. Tuna ujasiri wa kutosha. Sio watu wa chipsi. Watu ambao tumeanzia T, watu wenye damu group O, tuna ujasiri wa kutosha. Tuogope chochote kile, tucheke na kimba mura. Sasa achana hayo. Kuna kale kapumbavu kalikuwa kanasema mama yangu akamatwe. Kamata mama yake hapa. Kamata mke wake hapa. Sasa ni hivi mura. Unaona kabla mama hajakamatwa. Unaona hii wiki. Hii wiki naanza na wewe. Na mimi nitakupost video zako hapa. Haki ya Mungu. Hii wiki naanza na wewe. Sipigi kelele. Unaona wiki, unaona kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, haifiki Ijumaa. Yaani jifiche tu, wewe jifiche. Yaani utakuwa unasikia jina TFF, naongea na machawa. Nyie machawa sikiliza. Nyie machawa, sikiliza nyie machawa. Mtakuwa mnakuja kwenye page yangu, mnaogopa kucomment upumbavu. Sasa nataka nianze na chao wenu. Nianze na huyu chao wenu kwamba aka kanaita komba, sijui komba, sijui kafupi kafupi aka hiyo, aka kiona sijui komba, sijui komba. Ambako kalisema kwamba mama yangu akamatwe, mke wangu akamatwe, mtoto wangu akamatwe. Sasa warning.
Hii wiki, kesho Jumatatu, ikifika Ijumaa sijafanya jambo, mniite umbo. Yaani labda kajifiche, yaani kajifiche. Nataka nikaonyeshe kwamba unaweza kuwa mbali na ukafanya jambo. Kesho mimi nakuja Dar es Salaam. Unajua kuna navaga sweta? Nimejipanga. Yaani ukitaka kujua mimi nimejipanga, ingia kwenye mwili wangu. Ingia kwenye mwili wangu. Ha? Ingia kwa mwili wangu. Tutamaliza machawa wote Tanzania. Hatutakuwa na nchi ya machawa. We kama ni chawa, ngoja mpate funzo kwa umbo wenu huyo. Anajiita si komba, si kombo, si kombo. Au kafupi kanakaa kama kafupi kama mavi ya asubuhi. Kafupi kafupi. Kanabishana na mwanaume mwenye sauti nzito. Kabishana mke wako huko umbwa. Sasa ngoja tukuonyeshe mfano. Jumatatu, kesho ni Jumatatu. Jifiche zaidi. Utakuwa unasikia TFF. Ha? Utakuwa unasikia TFF. Unakimbia. Machawa! Machawa! Muda wenu. Muda vita ni vita muda. TFF. Kamanda kamanda. Vita ni vita muda.